Swali la lazima, tamthilia Bembea ya Maisha. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Eleza muktadha wa dondoo hili.
Msemaji ni Dina, msemewa Kiwa, mahali ni nyumbani kwa Dina. Wanaongelea maisha ya Yona na Sara.
Ya mwisho utapata, haijakamilika. Kwa hivyo msemaji umepata ni Dina, msemewa anamwambia Kiwa, nyumbani kwa Dina, yani mamake Kiwa ndio mahali. Alafu kichocheo cha kauli hii au nini kilikuwa kinaendelea, alikuwa akielezea Kiwa jinsi Sara na Yona walikuwa wamekosa watoto na changamoto walizopitia. Swali la ba, eleza vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili. Vipengele vya kimtindo: asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Naam, kuna tashbihi. Naam, huiona kama filamu. Ya pili. Naam, utohozi. Film ndio. Naam. Tatu, kuna pia jazanda. Kuna jazanda usitiari, safari. Safari kwa maana ya maisha ya Sara na Yona. Swali la cha, eleza sifa za msemewa wa maneno haya. Msemewa ni nani? Kiwa. Sifa za Kiwa, na umeambiwa ueleze.
Sifa za Kiwa. Ya kwanza, ni mwenye busara. Kwa sababu anatumia busara kumwambia mamake Dina kuwa kilicho muhimu siku hizi ni kutumia akili kutanguliza mbele masuala mbalimbali, bali si ukubwa wa mwili. Ni mtambuzi. Anatambua kuwa Sara ni jasiri licha ya kuwa anaandamwa na maradhi ya moyo. Ni mwenye huzuni. Anahuzunika baada ya kufahamishwa na mamake Dina kuwa Sara kwa muda mrefu alisemwa na watu wenye ubaya kuwa yeye ni tasa, hawezi kujifungua. Ni mwenye kujali. Anamjali Sara ndipo anamuhimiza mamake aende huko kwake.
Vizuri. Kwa hivyo ni mwenye heshima, ni mwenye roho safi, ni mdadisi, ni mwenye busara. Na kama utafafanua wakati wote unapewa sufuri kama utafafanua zile sifa. Swali la da, fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya Yona, Luka na Beni katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo umuhimu wa mazungumzo unaonyesha kama kuna maudhui yanaonekana pale, ni maudhui yepi na maudhui yepi ambayo yanaonyeshwa. Kuchimuza ni kule kuonyeshwa, yanawekwa wazi, pia unaonyesha wahusika. Kwa hivyo umuhimu wa mazungumzo kati ya Yona, Luka na Beni. Wakati nafikiria walikuwa wameenda kunywa tembo, si ndio? Kwa hivyo yanaonyesha sifa za Luka kama mkarimu. Anawakaribisha wenzake kwake nyumbani kwa chakula cha mchana na kinywaji. Pili, kuonyesha mila na utamaduni. Luka anadokeza kuwa kitendo cha kula pamoja kwa wazee kilikuwa kinafanywa na wazee wao, kwani mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Kurasa 58. Yanachimuza ukengeushi. Beni anasema kuwa tatizo la watu siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa. Ukurasa 58. Wajukuu wa Yona hawafahamu lugha yao asili. Ukurasa inachimuza kuwa hawafahamu lugha yao asili, pia huo ni ukengeushi. Ukurasa 59. Yanadhihirisha mchango wa dini. Yona anaeleza dini imechangia watu kuona mila kuwa chafu. Ukurasa 58. Yanaonyesha mabadiliko katika malezi. Yona anaambia wazee wenzake kuwa malezi kule mjini yameachiwa kina yaya. Ukurasa 59. Yanaonyesha jinsi mila na tamaduni zilikuwa kandamizi, kwani hazikuruhusu mtoto wa kike kuenda shule au kurithi kitu kulingana na Luka. Ukurasa 60. Yanadhihirisha pia jinsi hao kina Luka walivyomshinikiza Yona kuoa mke mwingine apate mtoto wa kiume.
Kwa hivyo unaonyesha ukurasa 60, pia hapo unaonyesha ubaguzi. Yanadhihirisha sifa za Beni kama mwenye wivu, kwa sababu tunaona ana wivu kwa watoto wa Yona, kwani hataki Luka awataje katika mazungumzo yake. Yanachimuza pia ufanisi wa watoto wa Yona. Luka amesema walikuwa na nyota ya jaha. Neema anarudi kijijini akiwa na gari. Yanaonyesha dhamani ya mtoto wa kike ilivyopanda na nafasi yake kupanuka, kwani zamani walikuwa wakiwategemea waume zao, lakini sasa hali ni tofauti. Kurasa 60. Pia yanaonyesha maudhui ya uwafidhina. Luka anamuona Neema kama sio wao tena baada ya kuolewa. Pia anachimuza hekima ya Luka au inaonyesha Luka ni mwenye hekima. Luka anamuuliza Beni kuwa lipi muhimu kati ya tiba au mtu kuja kumpikia mwenzake, ukurasa 69. Yanaonyesha sifa za Yona hapo awali kuwa alikuwa mwalimu mwenye bidii. Yona anasema angefika kazini alfajiri, kiboko mkononi, siku nzima kazi tu. Aliweza kufunga vitabu kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi, ukurasa 62. Yanadhihirisha mabadiliko katika nyanja ya elimu. Yona anasema siku hizi huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko, ukurasa 62. Yanachimuza athari za pombe, jinsi pombe ilivyomfanya Yona kuwa mtumwa akashindwa kuishi bila kulewa, ukurasa 62. Yanaonyesha uvumilivu au stahamala za Sara wakati Yona alipokuwa mlevi. Yona anasema Sara alimsaidia kulea na kusomesha watoto na kwamba bila yeye chombo kingezama, ukurasa 62. Pia yanaonyesha jinsi Yona alivyoanza kutumia tembo alipokuwa chuoni. Wenzake walimpa mvinyo kumrai kuonja, ukurasa 62. Yanadhihirisha uongo wa Beni kuwa mtoto wake ni fundi wa mitambo na wala si injinia, ukurasa 63. Yanaendeleza ploti. Tunatambulishwa kuwa Luka, Beni na Yona ni marafiki na walishiriki vileo pamoja. Kwa hivyo usiegemee sifa peke yake, lazima uonyeshe, si lazima useme yanaonyesha maudhui au unasema yanaonyesha ukengeushi. Kwa hivyo ilikuwa hoja moja moja, alama 10. Huo ndio mwisho wa tamthilia. Kisha tunakwenda.